Na ukisema one term ni sawa, two term hiyo ni uamuzi wako, si ndio? Lakini wacha tuangalie huyu kiongozi amefanya nini na hajafanya nini, si ndio? Sisi tunapenda sana President William Ruto, tafadhali tunakuomba ili wananchi wakuwa na imani na wewe. Sikiza wananchi, kuja ground uangalie ni yapi imefanyika na ingine yapi haijafanyika. Ni hayo tu.
Nikiwa hapa ningependa kuomba wananchi na wale wabunge wako hapa, wakati ninaomba msinirekodi, hiyo nimeomba ruhusa. Kwa nini Gachagua alipewa milioni 50 tena wakasema alishindwa hiyo kesi? Kuna wananchi wako hapa hawakujua wakati walisema impeachment has been upheld, hawakuelewa ni nini inaendelea kotini, kwa sababu kando na hapa hii miaka katika impeachment ya Gachagua ambayo imeendelea ni funzo kwa kila mtu. Ujue kwamba any impeachment ambayo inafanywa na serikali ama inafanywa na wabunge, it is a political process. Wakati unaenda kotini kwamba umekuwa impeached, ile kitu wanaangalia kotini ni process ambayo mlitumia, hawaangalii ile nini ambayo ilitendeka. Namba 2, jue wakati unaona mtu ameitwa katika bunge la kitaifa ama Senate, katika kisheria bunge la Senate ama bunge lile la kitaifa lina act kama the High Court. Najua wengi wanaangalia tu wanajua namna. Kitu ya pili, wakati walifanya impeachment ya Gachagua, tuna mahali Senate ilikosea kidogo. Article 5, Article 50 ya Constitution of Kenya, kama uko nayo ufungue, sub article F inasema there is fair hearing in his presence. Wakati alisema amekuwa mgonjwa, uliona ule alikuwa lawyer wake aliitwa Paul Muite, aliulizwa client wake ako wapi? Akasema sijui, mnipatie muda kidogo niende nijue ako wapi, after 2 hours nitaletea majibu. Hapo hapo wakati alirudi akasema amesikia client wake ameshikwa na ugonjwa wa kighafla kifua, ameenda hospitalini. So ikawa hii kitu wafanya nini wa adjourn, hii inaitwa prejudice, sub judice kwa law. Wakati alichukuliwa kwenda pale, ile Senate ilikuwa iahirishwe kwa sababu hayuko. Lakini katika impeachment ya president na deputy president tuna kitu inaitwa no vacancy. There should be no any vacancy in the office of the president and the deputy president. Na tuna kitu inaitwa the event has been taken. So wakati alikuja wakapitisha kwamba ameenda, tumemtoa, wakasema huyo mtu aende nyumbani. So tuna mahali ambapo Wakenya wanakosea. Gachagua has been impeached by three arms of the government.
Executive.
The first one was the executive. The moment the secretary of the cabinet ambaye anaitwa Wanjau, Nancy Wanjau, ambapo aliandika barua ya kusema they can be witness to the parliament kwamba huyu mtu ako na makosa. That was the first impeachment of the His Excellency Deputy Gachagua. Ya pili ikaenda kwa parliament, wabunge zaidi ya 280 wakapitisha kwamba it is right to impeach him. Hii ilikuwa under legislature. Wakati imeingia katika judiciary, wale Ogolla na wenzako wakasema it is upheld, ako rightly impeached. Hii inakwambia nini? Inakwambia ule ambaye amekuwa impeached hata hawezi kuwa kiongozi wa nyumba kumi hapa kijiji. Hapo sijaweka one term, sijaweka two term. Hiyo naongea kulingana na sheria. Mmenisikiza kufika hapo? Kitu ya pili, tuna kitu inaitwa simulation. Simulation ile kitu unafanya ni kama ni real, ni kama sio real. Kwa mfano, wakati kina Gachagua ndio kesho yako wasome budget hii imekuwa Kenya, uliona wale watu wa upinzani wakitoa press statement wakisema hii budget inastahili kuwa 3 point. Mlisikia, mliona hiyo kitu? Na kesho yake hao wakasoma 4.8. Wewe kujiuliza, wewe uko kwa one term na two term. Hii mambo walikuwa wanaeleza one day before ama one month before. Wewe ukinisomea leo budget yake iko hivi na wageni wanakuja Kenya, nakaribisha leo ama after? Number two, nataka kuongea na Gen Z. If you are saying you want to be the leaders of tomorrow, ni umepanga line uko 24 years and below, you are voting in somebody of 60 years and above.
Malizia.
Are you the leader of tomorrow?
Cannot.
Hiyo nimemalizia hapo. Kama uko na swali unaniuliza.
Ngeresa.
Ndio Ngeresa, kama kuna wageni wenye wamekuja siku ya leo. Majina kamili, sababu nitakuwa kwa ballot 2027, Njenga Ward, naitwa Ngeresa Robert Waru. Hivyo ndio itakuwa.
Sasa mmetambua majina yangu yote tatu. Motion ambayo mnaongelea hapa, mimi nitaweza Musyoka, William Samoei Ruto na Fred Okengo Matiang'i. Hizo ndio farasi tatu. Sai Sifuna wachana, Sifuna ni mobilizer. Sifuna ni mobilizer. Kama Sifuna atafikiriwa ni 2037.
Wewe mambo ni Sifuna bwana, Kalonzo aje
So, kwa nini? Hii inaeleweka kulingana na maoni yangu vile naangalia, hata mimi 2027 37 nitakuwa hiyo mlengo.
Yeye ameongea yake
Mimi nitaweza kwanza, nashukuru Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i saa hii amejitokeza wasiwasi, ameanza kampeni kirasmi. Mliona juzi alikuwa huko Kisii, akaenda Migori mpaka kule Kuria. Sasa Meru alishatoka kitambo. Saa hii mahali anaelekea atamaliza Luoland, akuje sehemu ya Western, atoke hapo ndiye aingie Ukambani. Mlima Matiang'i alifanya kampeni kitambo, hata kabla hamjajua kama Matiang'i atasimama president. Kwa hivyo kura ya mlima ni Matiang'i tu. Hata sisi wa Kisii kabla hatujajua kama Matiang'i atasimama, mlima ilikuwa imeshamkubali 100%. Kwa hivyo wenzangu, mimi siongelei mambo ya Gachagua. Saa hii mtu napigia teben Jubilee Party, mheshimiwa anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Na huyu ndio sasa naona anaenda kumenyana na William Samoei Ruto na atamtoa asubuhi na mapema. Kwa nini? Ni mtu wa kujituma, akili yake iko safi. Unaona tu amesinzia tu, lakini anakupima mahali anakubongea ndapo moja kwa moja uko nje. 2027 Agosti, baada ya kura kuisha, waheshimiwa wale ambao wanarukaruka kuzungumzia mambo ya two term, anza kuzoea rais. Si mnajua Matiang'i bila hapo? Mimi nawaambia tu, si mnajua Matiang'i bila hapo? Kama we ni mkora, anza aenda kwa kanisa ubatizwe, sababu hii Kenya itanyoroshwa na itakuwa straightforward. Hata Mheshimiwa William Samoei Ruto, sijui labda Rachel bibi yake aenda ongeleshe bibi ya Matiang'i aseme bwana mzee asifunge mzee, sababu hii Kenya ni ukweli nawaambia, Ruto amekuwa anatesa wa Kenya. Kichwa ya Matiang'i itaponda hii, itaponda ya William Samoei Ruto, walai mpaka Sugoi. Hapo ndio ataenda kusikia break.
Atapiga yeye.
Pia hii Kenya tunataka watu wako na mwili. Watu wenye wako na mwili ndio wanatosha hii Kenya. Wao watu kuweka kilo ndogo kilo 50, hii tumekataa. Mheshimiwa Kibaki alipokuwa rais, Kenya ilinyooka sababu alikuwa mzito pia, akili ilikuwa mingi. Si mliangalia hata kichwa yake ilikuwa sawa sawa. Kichwa kubwa, akili kubwa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hata saa hii angalia, kichwa kubwa, mwili kubwa, kazi kubwa. Mheshimiwa William Samoei Ruto, kichwa ndogo, akili ndogo, Kenya sasa imeporomoka. Mtarajiwa Fred Okengo Matiang'i, angalia sasa ndio naendelea kumalizia. Sasa hata kitara ya mguu inafiti kila kona. Kwa hivyo Wakenya msiwe na shaka, ni Fred Okengo Matiang'i, mimi yangu imeisha. Kwa hivyo anza kuimba huyu jamaa na ni Jubilee. Next Saturday hii uwanja anataka ikue red, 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 ndawaletea kofia. Fred Okengo, Fred Okengo, Fred Okengo, Fred Okengo. Unaimba Okengo Matiang'i. Matiang'i tuoma. Matiang'i tuoma. Tuoma Ruto. Tuoma Ruto. Umubuna mugongo. Matiang'i tuoma. Nimesikia.
Kwa nyumba ilale chini ya kitanda. Gachagua hakuna mahali utamwona kwa uongozi wa hii nchi mpaka 2037 hatakuwa. Most probably 2037 ni akili itakuwa inafanya kazi. So sidhani kama kuna mahali mnaenda kupatana na Rigathi Gachagua mpaka 2037. Ya kwanza, Gachagua ameambia Wakenya anaenda sub nini, kuna rifu anaenda kwa Munyoro siku 25, 45 days. Wanaenda kuchagua their presidential candidate with their deputy. So kuanzia hapo ndio tutaanza kuongea siasa ya Kenya vile inaenda. Lakini bado mi niko na uoga, hata kama mnasema mnataka kubadilisha serikali, kama kuna mtu aliona wakitoa budget yao, the alternative budget yenye walitoa, Mzee Kalonzo alitoa budget mzuri mpaka mimi nikaanza kuona Kalonzo ameanza kuona mahali Kenya inaelekea.
Kidogo tu wakapatia Rigathi Gachagua nafasi,
Kiharibu bwana.
akakunya juu ya hiyo budget yote na kila kitu akafunga na wakatembea nchi. Kama hao watu wa United Opposition kama wanataka uongozi hapa Kenya, kwa kampeni zao, kwa press zao, wasikuwe na Rigathi Gachagua. Huu mtu akina Matiang'i na akina Kalonzo wakitengeneza kura mbili, jioni anatoa sita, anaweka chini. Nataka kuwauliza leo, hata kama wewe hutaki William ama tunataka tubadilishe hii uongozi.
Sasa ameenda kwa kijiji nyumbani akakamua ng'ombe moja. Ngira na zambina. Kashaza leo.
Kibaki wakati aliingia hapa Kenya alileta hizi vitu tunaita motorbike, tukapatia vijana kazi, tukapata nini za kufungua hapa Kenya, watu wakaanza kuuza motorbike hapa Kenya, wakaandika vijana wetu, kukakuwa na spare parts zinauzwa hapa Kenya.
Sita shiri ng'ombe ya be. Yakharula sana. Abela sasa kuna mama
Ndio hao watu wote unaona karibu vijana milioni 1 wako na kazi hapa leo. Leo mi ukiniambia ukiingia leo unatoa mambo ya housing ama affordable, wale watu wanajenga pale utawapeleka wapi? Wale watu wako kwa kampuni wanatengeneza chuma ndio ijenge hapa utawapeleka wapi? Wale mafundi utawapeleka wapi? Wale mainjinia utawapeleka wapi? That's where my fear is. Itaweza kataa mambo ya housing levy kwa sababu hiyo housing levy ukilipwa haurudishiwi, inapotea. Itaweza kataa the process, lakini ukisikia kiongozi mwenye anakuambia ati kesho akiingia anatoa mambo ya affordable, na we Nairobi unategemea mjengo, na huyo kiongozi unasema utampatia kura, we anataka kupeleka ushago, we unampeleka Karen. Tuambiane ukweli hapa affordable leo, ukienda affordable leo, kuna shule imefunguliwa hapo, kuna watoto wa maskini wanasoma hapo, kuna mawatchman hapo, kuna watu wanaishi hapo, kila kabila. Lakini unaambiwa mtu fulani akiingia atafukuza hao watu wote waende nyumbani. Amewaambia kwa media na mnakubaliana na huyo mtu, tafadhali.
Watoto wasome tena kijiji. Waruke mitaro tena.
Ni afadhali to criticize the process of some things zenye zinafanyika Kenya, lakini mtu asikuambie ati akikuja anatoa SHA.
Malizia.
Mr. Speaker, hata jana, I'm not ashamed to say this here. Kuna jamaa hapa amekuwa akiongea vibaya hapa mpaka nikamlaani. Nikamwambia siku moja tutapatana, na jana tulipatana hospitali akitumia hiyo SHA. Nikamuuliza unatumia nini? Ati ni SHA. Sijui kama leo ako hapa, I'm sorry to say so. Jana ako, siwezi
Ako hapo nyuma.
Usitaje jina.
mtaja,
Usitaje jina.
Usiseme bwana.
Sema tu ni mbunge ya hapa.
mbunge wa hapa.
Usitaje tu.
Wanatakanga hiyo SHA lakini vile
Hata kama Gachagua anakuambia saa ifanyi kazi, ni vizuri ukae nayo, kwa sababu hiyo peke yako ndio itaweza kukusaidia ukienda hospitali.
wala
Na ujue hapa hii area yote we have only one accredited facility ya kutumia SHA. Hiyo iko hapo kwa mosque peke yake, zingine zote zilifungwa. So kama unataka kutumia SHA, enda kwa mosque, hakuna hospitali nyingine. Jana nimempata hapo akiwa na watoto wake, nikamuuliza namna gani umetumia nini gani, akaniambia nimetumia SHA. Nikamuuliza na vile ulikuwa unaongea huko chini vibaya, akaniambia ataniongelesha leo.
Malizia.
So ukisimama hapa tafadhali, hiyo uongozi hatusemi ni mzuri, kuna mahali tutaweza rekebisha, lakini yule mtu mwenye anakuambia wewe atakufukuza nyumbani kwa sababu wewe unafanya mjengo Nairobi ama wewe unajenga hapa barabara, tafadhali na unasema huyo mtu ndio utapigia kura, mjue 2027 kama wataingia na hiyo mentality wako nayo, wengi tutarudi nyumbani.
lakini
Nawaambia tutarudi nyumbani, kazi itakuwa sasa Nairobi.
wa kwanza ni huyu. Wa kwanza ni huyu ndiye ataenda nyumbani.
Nimemaliza Mr. Speaker. I'm done.
Na uongozi wa Ruto. Uongozi wa Ruto Alfayo, tulikuwa na NHIF. NHIF ilikuwa ni yetu sote kama Wakenya,
Sio wote, milioni 7 ya Wakenya.
ilikuwa sote ya Wakenya, ni kitu standard na Wakenya. Kwa hivyo Alfayo, kutuambia unatumsifia Ruto kwa sababu ya SHA, hiyo hatutafanya.
Sijasema hivyo.
Ati kwamba Ruto, hiyo ni kitu lazima itakuwa tu, ilikuwa NHIF, hata angeacha tungeendelea. Unaona? Sasa kuna mbunge mwenzangu hapa ameingia hapa akasema habari ya Okengo Matiang'i. Wajua politics yetu ni local, ni local politics.
International.
Matiang'i amekuwa kwa uongozi
Miaka 10.
wakati wa Uhuru, ana gain ana miss, sio?
Kweli.
Mimi nikikumbuka, kama wengine mtakumbuka, Matiang'i alienda kupiga watoto tear gas Kwa shule kwa primary alikuwa interior, Alikuwa interior.
Yeye.
Wacha niseme, ataingia kuongea. Ataingia kusema. Hakuna shida. Hakuna. Ataingia kuongea. Sasa tukatoka hapo,
Tumia maiki yako vizuri wewe.
Tukatoka hapo, Tukaenda River Yala.
Lakini Matiang'i ako hapo.
Interior alikuwa nani? Na ni nini sasa? Ile Kenya hawakuona. Sawa, mimi ni mtu wa one term. Sipingi, mimi ni mtu wa one term. Lakini candidate ambaye naona anaweza ni Edwin Watenya Sifuna. Huyo ndo candidate according to me anaweza. According to me,
Maoni yake.
Maoni yangu. Unaona? Kwa sababu kitu ya kwanza nasema politics ni local. Nikiangalia jamii ya Matiang'i, tukienda kwa idadi ya kura nje, tukienda kwa jamii ya huyu namsupport mimi ambaye ni Sifuna, jamii yake ina kura.
Anaweka pamoja.
Hiyo si shida. Hatujawahi kuwa na kiongozi akasimama kama wakati huu kama Edwin Sifuna.
Kina Mudavadi hawako? Mudavadi si watu na Wetangula.
Sasa mimi kwa hii opposition ama alternative government naona twende na Edwin Sifuna na Ndindi Nyoro. Hiyo mimi ni maoni yangu, maoni yangu, kwa sababu nimeona track record ya Ndindi Nyoro Kiharu, nimeona Edwin Watenya Sifuna
Bunge.
Vitu anafanya ama vitu ana champion,
Na pesa ikiibiwa ikienda.
Unaona? Sasa nikimalizia, watu wakija kutueleza hapa, hata yule mwingine atakuja hapa wa kutoka Eastern atuambie kuhusu Kalonzo, atueleze mabaya ya Kalonzo na mazuri ya Kalonzo. Yoyote yule atakuja hata kutoka Eastern, kama vile hao watu wa Ruto wanafanya. Alfai hapa amekwambia Ruto amefanya hii, hii hajafanya. Huyu Matiang'i kwa nini mnamtengeza hapa kwa hili bunge? Semeni kitu amefanya mzuri.
Matiang'i ni mchapakazi bwana. Matiang'i ni mchapakazi.
Nataka niueleze ako dunia 101 huko nyuma. Juzi wameonyesha vile dunia inaenda. Nchi ya Kenya katika Afrika, Kenya ndio mainvestors wengi walihamia juzi.
Kenya gani?
Wale mainvestors
Ni yake. Ni maoni yake. Hajaomba maoni.
Anaitwa Amazon. Anakuja kuwekeza katika space ile investors wamekuja Kenya. Kenya ndio inaongoza Uganda, South Africa huko nyuma, hata Nigeria.
Kwa ma investors.
Kama uliona juzi wale bango wakitoa wa wale investors.
Kweli, South Africa.
Uganda wako.
Uganda.
Anakuja.
Ethiopia hata hakuna, ndio mama mabilionea zote wanahamia Kenya from Europe, from America, makampuni from China. The biggest company ya Waeleze
Ni maoni yake. Utakuja na yako.
The biggest company ya kutengeneza motorcycle katika China imehamisha headquarter yake Asia mpaka Europe, imeleta hapa Kenya. Hapa Nairobi inatengenezwa.
Uongo ya mchana bana. Kumbe unajidanganya.
Nimemaliza hapo. Huyu Ruto amefanya vizuri kutoa huyu jamaa anaitwa Bitok.
Bitok saa hii ana coordinate mambo ya gavana wa Uasin Gishu County. Hiyo pongezi kwa president. Hapo hiyo pongezi kwa president, vile wamemshift tumeweka department ndogo. Mambo ya opposition, Mr. Ruto usio na wasiwasi. Hao jamaa wamechanganyikiwa. These guys wamechanganyikiwa. Asubuhi na mapema hii kiketi ni yako. Usidanganywe na mtu. Mount Kenya, ngoja niwaeleze. Tuko na kaunti ngapi nne saa hii? Sure bet. Embu, Meru, Tharaka Nithi na hii ya Waiguru. Kirinyaga, hatutaki kaunti nyingi. Asubuhi na mapema hii kitu. Very early in the morning. Hapa Nairobi, mimi siongei mengi. Hapa Nairobi, mimi naombea Mr. Sakaja gavana, ambapo ameandika watu Green Army, kuna environmental, ameandika watu wengi kazi. Je, mimi nauliza Sakaja akitoka leo, au watu wameandikwa na Sakaja Green Army au wamama hapa kijiji environmental au wanafanya kazi wataenda wapi? Na ni wamama wewe, anaongea sio nyinyi.
Mwenye ataingia atafanya kazi gani? Mwenye ataingia atafanya kazi gani?
Na kumalizia, kuna jamaa yangu hapa anaitwa Muhidin, anataka Njenga Ward MCA, mkumbukeni. Mimi namwombea Muhidin kura MCA Njenga Ward. Hiyo ni yangu na hiyo ni maoni yangu.
Toa maoni yangu. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Sawa. Kulingana na mkutano wenye ilianza, bunge ilianza, hoja zilitolewa, debate nini, motion ikaletwa, motion ililetwa tatu, ya Gachagua, ya Bitok na ya budget. Sijaelewa kama tumefuatilia. Kuna yani mtu anakuja hapa anaongea venye amelala akafikiria. Tusikuwe hivyo. Hata speaker sijaelewa kama kila mtu amefanya tu kili yake. Ilikuwa rahisi. Gachagua anaenda 45 days arudi kutoa mwelekeo. I think it will be very bad this year kusema hii bunge tuelewane. Kutoa sitting president ni kazi ngumu, ni kazi ngumu. Sasa ile maoni tunaweza toa, usiseme niko two term, niko one term bila mwelekeo. Kutoa sitting president very hard. Kwa hivyo kuelewana ni kwamba kuelezana watu wa one term tuelewe ya kwamba we need a formidable alliance. Hiyo ndio tunafaa tueleze kwa wale wenye wako mbele, wapige siasa wakisema tuungane ndio tutoe huyu mtu. Lakini tukikuja tukiwa divided, anaenda tu venye ataenda. Tuelewane ukweli. Gachagua is not going to contest for president. Huyo tumemtoa. Tuko na nimesikia kuna Matiang'i. Let us be honest. Amekuwa wapi? Amekuwa wapi hizi siku zote? Usikuje unaamuka asubuhi kwa sababu disadvantage of somebody, unakuja hapa unasema now it's my advantage. We don't work like that. Kuja mbele tukuone asubuhi, mchana, jioni. Lakini usikuje jioni na unataka ukule sapa. Ulikuwa wapi tangu asubuhi? Yeah.
Ita nini ita distract.
Yes. Yeah. Wacha tuongee ya kwamba Matiang'i asichukue disadvantage ya mwingine na mwanze kusema sasa ako okay. Hayuko, hayuko. Wacha tuseme ya kwamba wale watu wenye wamechampion for opposition walianza mapema, sawa. Na tukienda hivyo mkisema ati Matiang'i is there, Ruto is going to take it over. Nawaambia ukweli, yes.
Wacha achukue.
Na tusipige siasa ya ukabila, kosi ile kitu nimeona ni ukabila tumeweka, lakini kama tunataka one term, tuondoe ukabila, tuondoe ukabila na tuseme ya kwamba who is capable na tuende na huyo venye walifanya wakati wa Moi. Tukumbushane wakati wa Moi.
Mbunge, mbunge, mbunge.
Yes.
Kuna point of order hapa.
Yes, point of order.
Naona itapigwa hapa. Clarify one minute.
Yes, I want to clarify one thing.
Haya, patie.
Mbunge amesema tuna mambo matatu ambayo inaweza fanyika kutoa the sitting president. Kitu ya kwanza ni impeachment by the MPs. Kitu ya pili, kupitia kura ya mwananchi kama anashindwa.
Kitu ya tatu, iwapo chairman wa IEBC, National Tallying Center, watadeclare wewe ndio umepita na yeye akatalia kupeana instruments of power, there will be a coup.
Na hizo zote haziwezekani.
Bana atatolewa.
Bunge oye!
Nimepea 1 minute.
Naona ni kama hukunipata. Haya, hukunipata. Umeeleza ni sawa, lakini hiyo inakuja after. Unafaa uelewe, hiyo itakuja after, lakini we want it on the dot. Tunaenda hivi, lakini tusianze kusema ya kwamba oh, sijui IEBC itasema oh, nini nini. No, tunataka IEBC ikienda kutangaza, inatangaza ile kitu tunajua tulifanya hivi. Sio tumeenda mkiwa divided na unasema tuliwin. Hiyo ndio tumekuwa tukifanya mara kwa mara, tuko tu kotini kotini. Kwa nini tunaenda hivyo? Tuende kama kitu kimoja, sawa? So ile kitu Gachagua ameenda, tufikirie anaenda kutoka na kiatu gani. Jawabu yenye tunataka kutoka kwa Gachagua ya kwamba tunaunga mtu mmoja ambaye mtu mwenye tumeona ana mwelekeo kweli. Mimi ni Mluhya, lakini sisemi ati Sifuna. Lakini kwa ukweli Sifuna peke yake kwa hao viongozi wote ndio amekuwa akiimba ya kwamba we need a formidable and united opposition. Hao wengine kila mtu anasema I want. As a leader usiende ati ninataka. Tunataka kufanya nini? Lengo letu ni gani? Kutoa huyu mtu. Tunamtoa vipi? Jambo la pili, motion ya pili ilikuwa ya kwamba Namaliza kwa sababu hakuna mwenye hata ameiongelea.
Malizia please.
Motion ya pili hiyo ilikuwa ya Gachagua. Ya pili ilikuwa ya kwamba maneno ya budget. Budget imesomwa tukaisikia, lakini kwa mara yangu ya kwanza miaka niko nayo, budget ya kwanza kuona mtu akiimba badala ya kusoma. Yeye alikuwa inasoma, alikuwa anaimba. So, lengo la kuimba ilikuwa ya kwamba tusisikie mahali tunamfanya correction, tuelewane. So budget ilikuwa ya wenye nchi, sio mwananchi, na tuelezane ukweli. Motion ya tatu ilikuwa gani?
Malizia hiyo imeisha. Ni minute imeisha.
Namaliza ya mwisho ya Bitok.
Masaa ndio imeisha.
Bitok, moja tuwezane ya kwamba president kufanya reshuffle sio suluhisho. Kama nimekuona wewe uko kwa kiti na umeshindwa nyumbani, lakini when I shift you uendelee kukula mshahara ni sawa na kuhamisha nyani kutoka kwa hii msitu nipeleke kwa ile, na itaendelea kukula mahindi huko. So he was to go home. Kama ni toko ilikuwa ndio problem ya education, alikuwa aende nyumbani. So hapo mimi sioni kama alitusaidia, alifanya kivyake, na kwa sababu lazima aone ni huyu ni nani, wacha nimweka hapa, kwa sababu watasema umechukua mtoto wangu na wewe ni wetu. So maneno ya kwetu na si kwetu, kwa uongozi tuseme ya kwamba if you have a problem with me just go, I bring another one, tuendelee na kazi. Kazi ifanyike kulingana na kwamba mtu anajua kwamba naweza futwa nikifanya vibaya.
Unaelezea point ya
Bunge.
Point number one.
Ngoja, ngoja.
Tuelewane.
Bunge. Kwanza omba msamaha bunge. Mimi ndio napeana hiyo nini. I was to give you. Sasa tayari umeharibu kama Gachagua.
Amekaa sana.
Sasa
Lakini amekaa sana.
ameomba msamaha. Ameomba msamaha, endelea.
Wapatie mwingine mwenye alikuwa kwa laini.
Mr. Speaker, sir, is it in order for honorable member kudhalilisha mwenzake akiwa kwa floor?
Lakini amekaa sana.
Unaona nimeomba msamaha,
Hiyo ni madharau makubwa.
Amekaa sana bwana.
Kama ukiendelea namna hivyo, Anarukisha madakika.
Amekaa sana. Anarudia rudia na vitu ya
Ndio ameomba msamaha, mimi ndio
Nimeomba msamaha. Unajua, tuelewane, tuelewane. Tuelewane. Tuelewane kitu kidogo. Unajua mambo mbili ya muhimu, mambo mingi unamaliza utamu. Kila mwananchi anajua hapa, hata speaker hao wote wanajua. Point number one, kuna mtu alisema maneno ya Matiang'i ya Yala. Yes. Ukiongea maneno ya Matiang'i ya Yala, tunakumbuka Golden Park na Mudavadi.
Si ni kweli? Tukianza tuongee hivyo tutakumbuka maneno ya
Wacha aseme. Wacha aseme.
Tunaendelea.
Order, endelea. Wacha angalia pande hii. Wacha kukubishana huko.
Point number 2.
Order mbunge. Aendelea aseme.
Siwacha nikujibu maneno ya Edwin Sifuna. Sinajibu maneno ya Edwin Sifuna. Mtu yoyote anataka urais. Urais sio umati ya watu. Kuna vitu vingine mbili unastahili ukuwe nayo. Mheshimiwa Sifuna ako na watu, ana pesa, anaomba ndege aende mahali, ana pesa. Urais inataka Mheshimiwa Sifuna akiambiwa weka 10 billion,
Point of correction.
Point of correction.
Hakuna point of correctiwa.
My friend, point of correction.
Wakati nyinyi mliongea, nani aliongea? Mlinyamaza. Na nyinyi mnakuwa mnyamaza. Mnatupigia kelele.
Point of correction hapa.
Wakati umeongea tumenyamaza. Sasa hiyo akiongea ni shida gani?
Peane nafasi kila mtu aongee yake.
Hebu tusonge kidogo tafadhalini kidogo.
Kuongea
Tusonge hapa kidogo tafadhali. Tusonge hivi. Tusonge hivi.
Person. Human activist Boniface Mwangi jana alikuwa na delegates, amelaunch chama yake 2027 atakuwa kwa one term, one term. Tunaenda wapi? Boniface Mwangi amelaunch chama, alikuwa na delegates wamejaa, anataka kusimama 2027. Alafu Mheshimiwa Gachagua anatuambia ameunganisha mlima, tunaenda wapi? Kwa hivyo mheshimiwa, mimi ni kitu na jibu ni kitu moja, tusiseme eti twende laini moja ndio tuchukue. Hakuna kuchukua kama kila my friend, coming 2027 watu kwa ballot watakuwa more than 10. Tunawaambia ukweli, watakuwa more than 10, na hiyo more than 10 kuna mtu mmoja anafaidika. Kwa hivyo tusipige mdomo hapa tukiangalia watu hawajui kama Boniface Mwangi anaendelea. Maneno ya one term, two term tuweke kando kwanza. Tuambie Mheshimiwa Gachagua aunganishe mlima. Mlima imepasuka. Nyinyi hamuoni mlima imepasuka? Haya, in coming 2027 kuna kitu nawaambia, wewe nyamaza bwana. Una point, nyamaza. Point nakwambia na hivi. Si ajabu, si ajabu. 2027 Mheshimiwa Matiang'i akienda kando, Mheshimiwa Gachagua na Kalonzo wakienda kando, Ruto ataenda kando. Sifuna ni mtoto. Nyamaza. Tunaambia kweli.
Ruhusa zaidi uongee.
Lazima tuongee.
Bunge power. Bunge power. Si bunge inakuanga hivyo. Harambee! Harambee! Ni wawili. Harambee! Niko na mgeni nikuacha wasalimie tafadhali. Lakini mwende polepole tafadhali. Mheshimiwa kuja.
Sifuna acho kando. Sisi tutamdefend. Pia sisi tutadefend wetu. Msituambie.
Habari zenu nyote. Mimi ni mbunge kutoka Mombasa na nimeona ni heri ndugu yangu pia niwatembelee hapa ndugu zangu, na mimi ninasema ya kwamba asanteni pia kwa makaribisho yenu. Sasa kitu ambacho ninasema hivi, wakati wa Uhuru Kenyatta alikuwa na power zote. Uhuru Kenyatta alikuwa na power zote, alikuwa ni chief commander, mkuu wa majeshi yote.
Matiang'i akiwa nani? CS.
Na wewe wacha mdomo mdomo.
Huyu rais Alikuwa ni mkuu wa majeshi yote, koti yote ilikuwa ni kwake.
Uende ulete wako na wewe weka hapo.
Yeye alikuwa ni mkuu wa ulinzi, Mbona alishindwa na kumpatia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga?
Waambie ukweli. Waambie ukweli bwana. Waambie jamaa ukweli.
Mimi ninataka niwaambie kabisa kwa nini alishindwa kumpatia Raila Amolo Odinga na mikono yake miwili.
Asubuhi na mapema. Waambie mzee.
Sasa ninataka niwaambie hivi, mimi kama mbunge wa Mombasa ninawaambia kabisa ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu wa jamhuri yetu ya Kenya alipigania ubunge akashinda, akapigania ubunge akashinda.
Akaiba mahindi akashinda.
Hakuna siku ambayo alishindwa Mheshimiwa Rais. Ngojeni kidogo. Ninawaambia hivi, wakati wa Kibaki, Mheshimiwa Rais Kibaki alishindwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa na Deputy President of Kenya Bwana William Samoei Ruto. Raila alishinda na kura nyingi. Huyu ambaye mnasema ni mkweli, Martha Karua alikuwa ni mkuu, alikuwa ni waziri wa sheria. Alafu Michuki akawa ni waziri wa usalama. Alafu mkuu wa majeshi yote alikuwa ni Mkikuyu.
Kianga.
Hey, na Kibaki alikuwa amesarenda, akasema ni basi mimi kama uongozi ni huu, basi ishe.
Nimeenda.
Martha Karua kaamuka akamwambia kwa mama, wewe wacha hiyo kazi tukumalize sahihi. Ni sawa, wacha hiyo kazi tukumalize sahihi tayari. Kibaki akaapishwa Mombasa, Navy Mombasa. Unasikia? Sasa yule ambaye aliharibu ile mara ya kwanza ni nani? Si Kibaki. Yule ambaye hakwenda one term si Kibaki? Alienda two term, no, two term. Sawa? Uhuru Kenyatta akawa rais. Sikiza, sikiza vizuri.
Wewe endelea, wachana hawa.
Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta tamu ya kwanza akapita, tamu ya pili akapita na Raila Odinga.
Wewe endelea, wachana hawa.
Sasa alafu Uhuru Kenyatta akaenda two term. Wewe ukiangalia Ruto ni mtoto mdogo ambaye ataenda one term. Ni nani wa kushindana naye hapa? Huyu William Samoei Ruto. Matiang'i hawezi, ni mtoto mdogo. Sifuna ni mtoto mdogo, hawezi. Kalonzo Musyoka alifanya kazi gani akiwa deputy president of Kenya? Ni kazi gani ambayo amefanya? Kazi kubwa ambayo amefanya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa amejenga jela Ukambani.
Tena wajengea mochari.
Amejenga jela Ukambani, jela kubwa. Ninawatangazia leo kabisa, upige kura, usipige kura, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya Bwana William Samoei Ruto atatangazwa asubuhi na mapema akiwa ni rais, mkuu wa majeshi yote. Kwa hivyo ninasema kwamba msijisumbue, mnasikia? Msijisumbue. Mombasa tunafunga block yote kuanzia
Mimi ni mtu wa
tunafunga block. Tunawaambia kwamba saa 3 kamili, saa 3 kamili mwaka ujao, saa 3 kamili anatangazwa William Samoei Ruto. Harambee! Harambee! Tuta! Asanteni sana, mbarikiwe na Bwana.
Order. Spika, mimi naingia
Na mjadala ya kuhusu Gachagua ama Riggy G na mambo ya bajeti. Kwa sababu ya muda,
Order.
mimi mnajua kile huwa nafanya ni mambo ya
IEBC.
IEBC. Mnajua anapeana elimu ya wapiga kura, na kabla nianze ni kuwakumbusha tu kwamba transfer zinafanyika saa hii kwa ofisi ya IEBC pale opposite kwa chief.
Ami bunge.
Transfer zinafanyika wale mlikuwa mme request.
Si kanyo. Si kanyo.
So mniruhusu Bwana Spika niende kwa mada ya PSBO Bitok. PS Bitok ambaye ni alikuwa PS wa education, na reason ilifanya atolewe pale ni ile kusema kwamba walimu waweze kujadiliana na wanafunzi ikiwa watafanya mtihani ama hapana. Kama hamna habari, ni hiyo imemtoa pale. Nitasema hivi Bwana Spika, niruhusu nigusie mambo ya school unrest. Nafikiri wangapi wako na wanafunzi wamerudi nyumbani saa hii? Ni wengi, si ndio? Zimefika 200 na ngapi? Mingi, si ndio? Na mnajua sababu eh?
Hatujui.
Mmeuliza hao wanafunzi kwamba shida iko wapi? Mimi ni mzazi na wale mnajua ile kazi nafanya, nimeweka watoto wengi sana secondary school, si ndio?
Kabisa.
Kenya hii na niko na wangu pia, si ndio?
Kabisa. Yes.
Kwa hivyo najua hiyo shida, nimeifuata kiundani. Wanafunzi wengi wamesema kwamba pointi ya kwanza wanasema ni chakula, si ndio? Vile tu mnasema. Ya pili wanasema msongamano, si ndio? Mmeona shule kama ile ya utumishi ambayo inafaa ikuwe na watoto 700 ama 800 ilikuwa na watoto ngapi? Mnaona? Na hii mambo inafanyika karibu shule zote, sio hiyo peke yake. Hii dormitory mnaona hapa nyuma yenu ya Embakasi Girls ilichomeka, si ndio? Wakati mbunge aliambiwa atengeneza akasema hana pesa. Mimi nilifanya kile najua vile nafanyanga, wale mnajua, simetengenezwa, simetengenezwa kwa sababu watoto sasa walikuwa wanalala, hawa watoto Embakasi Girls walikuwa wanalala kwa dormitory.
Ilitengenezwa mkubwa. Eh,
Na mjue hiyo ndio shule, hii ndio shule tuko nayo Embakasi South Sub County peke yake ya wasichana, ya wasichana.
Ya wasichana.
So watoto wamesema mambo ya chakula, congestion na fatigue. Watoto wanasema kwamba by saa 11 ama saa 10 wako darasani na kulala ni saa 5 ya usiku, si ndio? Wale mnatembeanga kwa asubuhi mnaona by 5 ama saa 10 watoto wako kwa njia wanaenda shuleni, si ndio? Watoto wamesema kwamba hiyo ni fatigue ambayo ina affect, wanakuwa na stress mingi. Then kuna ile inaitwa venting channel. Kukuwe na venting channel za watoto wanaweza toa malalamiko yao namna gani? Sawa sawa. Watoto wamefungiwa, shule zetu za boarding zimekuwa kama jela. Mnakubaliana na hiyo?
Hiyo iko sawa.
Shule zetu za boarding school zimekuwa kama jela. Sawa sawa. So hilo jambo liangaliwe. Mambo ya Ogamba, CS Ogamba kusema kwamba ati atasawazisha terms zote zikuwe na 12 weeks. Ati shida yenye angalieni muone ule CS ambaye tuko naye kweli kuna shida Kenya hii. Ati ile reason yeye mtu kama CS amepata ni kwamba ati kile kinafanya watoto wetu wanagoma ni term 2 ni mrefu kushinda zingine. Hiyo ndio sababu. Eh? So yeye ana reason kwamba yeye kama CS, imagine
Huo Ogamba ametoka upande gani?
Hapo nitaruka na watu, mwachane na Ali, wala nitaruka na nyinyi.
twende hivi.
Achaneni na Ali.
Bunge power.
Ali ako sawa.
Bunge power.
Mimi sina Ali, wala nitaruka hapo na Ali.
Nitasema hivi. Nitasema hivi.
Mumeongelea Sifuna mbaya hapa.
Nitasema hivi. Huyo Ogamba kuna wakati mimi nimeongea na yeye
Taruka na nyinyi hapo walai.
Wewe Gen Z wewe.
2024 ikielekea kuisha, na ilikuwa mambo ya
Sifuna pesa zinaibiwa Nairobi hajafuata.
Ah,
schools
Alikuwa ako wapi?
wewe enda upate pesa yenye imepotea kwa
ya Embakasi South,
Ah, ziko wapi?
kampuni.
na akatuma watu watatu wakafanya research ya Embakasi South, wakamrudishia report,
Ziko wapi? Pesa zimeibiwa Nairobi hajafuata, ako wapi?
Kwani wewe ni mwizi?
akanitumia kwa inbox.
Mbona hajafuata na yeye ndio
Nitatumia speaker atawasomea.
Wewe enda waulize
senator afuatilie?
So nitasema hivi nikimalizia,
muhindi pesa yako inaenda
Pesa
Bwana Spika,
wapi?
zimeibiwa
kwamba kuna muozo. Bunge power. Kuna muozo mkubwa kwa hizi shule zetu, si mnajua?
Hakuna kitu kaa hiyo.
Mmeona mpaka State House Girls ilifunga, si ndio? State House Boys, na nimeona kijana ule wangu wa State House Boys pia ameniambia, amenisalimia kwa simu, kumaanisha ako nje, si ndio?
Wako nje wote.
Eh? Shule mingi zile ambazo za kitaifa zimefunga. Vile tumesema ni kwamba kuna muozo mkubwa kwa hizi shule zetu. Kuna mambo ya ushirikina ama ile inaitwa cultism.
Freemason.
Eh? Kuna mambo ya drugs.
Lesbian.
Eh? Madawa ya kulevya. Lesbianism, wasichana kulala na wasichana, si ndio?
Na gayism.
Mbona hiyo hakuna mtu ambaye anazungumzia hiyo? Eh? Mko mnazungumzia vitu ambazo sio sababu. Nikimalizia Mr. Speaker, nitasema hivi kwamba suluhisho hii mambo yote kuwe, Bwana President, najua unasikiza na mimi chochote huwa nasema huwa inatekelezwa.
Kwa sababu sibahatishi. Niko na network ya kutosha na nitasema hivi. Bwana President, form a task force. Tunajua mingi zimefanyika na ripoti zake huwa hazitolewa ama ziko kwa mashelves na gather dust. But you as the president, Bwana William Samoei Ruto, do this for the first time. Elimu ndio nguzo ya nchi yoyote, si ndio? Bwana President, form a task force, chukua maoni kwa wanafunzi, kwa walimu, kwa wazazi na Kenya mzima. Sawa sawa, tupate suluhisho hii. Pia sisi hatufurahii kukaa na watoto hao wote nyumbani, si ndio? Tupate suluhisho, na mimi najua suluhisho iko kwa sababu some of us we are leaders, tuko na hizo suluhisho, si ndio? Asanteni sana.
Hatujambo.
Mtu yeyote anasupport hii serikali ni corrupt, sadist and with all evil in the society. Mheshimiwa Spika, mtu hawezi kuja hapa ama mbunge hawezi kuja hapa aanze kutusomea historia na anajua ya kwamba 2027 hatuendi kufuata historia. 2027 ni kati ya watu na Ruto, hakuna maneno mengine. Sawa sawa. Ni kati ya watu na Ruto, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo huyu mbunge mwenye amekuja hapa ametoka katika sehemu ya Bwana huyo, sijui ni Pwani, ametoka sehemu ya Bwana. Huyu mbunge akuje hapa atuambie kama amekula.
Ako sawa, ako sawa.
Point yako bana.
Ngoja Mheshimiwa Spika.
Endelea, endelea.
Huyu mbunge ametoka katika sehemu ya Pwani huyu, sijui ni Pwani, sijui ni wapi, Mombasa, ni kama yeye mmoja wao ambaye ni corrupt ama amekula hiyo ya corruption hiyo,
Ako sawa.
Kenya wote ni corrupt, hata Kenya ni corrupt.
ako hapo ndani. Kitu ya pili, Mheshimiwa Spika,
Kama Sifuna.
Wakenya wote ni corrupt.
nimeshangaa sana, nimeshangaa sana Mheshimiwa Spika, wabunge wengine wakikuja hapa wanafikiria leo ndio wamesikia jina Matiang'i kwa siku ya kwanza.
Kama Sifuna.
Wabunge wengine wamesema Matiang'i amekuwa wapi? Hawajui ya kwamba kutoka 2013 tumeona Matiang'i. Matiang'i ni nini? Mheshimiwa Spika, wabunge wengine, kuna mbunge mwingine hapa wa Western, Mheshimiwa Spika, amekuja hapa ameanza kusema ya kwamba sijui sisi ni watu wawili. Nataka kumhakikishia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Matiang'i, Mungu akimjalia, tuko na watu wawili tunaenda kujua watakuwa rais katika hii serikali.
Mlihama kwenu mko Nairobi.
Mmoja wao ni Fred Matiang'i, mwingine ni Kalonzo Musyoka. Lakini ikiwa kama Mwenyezi Mungu na wabunge, niwaambie ya kwamba jana nilisikia hotuba ya Matiang'i, aliongea kikwetu. Alisema ya kwamba tutafika mpaka mwisho. Alisema tutafika mpaka mwisho. Alikuwa kwa Wakisii, kwa hivyo alikuwa anaongea Kikisii.
Kwani Wakisii ni Kisii iko Uganda?
Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka kuhakikishia Mkisii akipewa hii uongozi, na umeona ya kwamba Wakisii wakipewa kazi wana perform, wakipewa kazi wana perform.
Kisii iko Uganda. Acha ukabila.
Mwache ukabila.
Ukiona si ukabila, kila mtu anafuta kamba kwake,
Endelea, endelea, endelea.
Mbona unaongelea Kisii peke yake?
kila mtu anafuta kamba kwake. Wakisii wakipewa hii uongozi, tumeona Mheshimiwa Maraga vile alikuwa anafanya kazi, tumeona Mama Margaret Nyakang'o vile anafanya kazi. Sisi hatuogopi, hatuogopi.
Wamesema
Hiyo si historia, hiyo si historia, hiyo ni kitu inaendelea. Si Margaret Nyakang'o ni control of budget, si anaendelea, si anaendelea.
Ako na point, endelea.
Maraga si muliona 2017 venye alifanya, hiyo si historia, si ni juzi. Mheshimiwa Spika, si Machogu huyu
Mr. Speaker, you defend the member of parliament.
mbunge ametoka hapa. Mheshimiwa Spika,
Malizia saa yako.
nataka kumalizia hapa. Kuna mbunge ametoka hapa amesema ya kwamba Minister for Education ni Mkisii, tunakubali. Lakini Mheshimiwa Spika, ikumbuka ya kwamba huyu rais tunaye apei hao mawaziri wake nafasi ya kufanya kazi. Hao ndiye yeye ndiye anafanya kazi.
Akiwa pale yeye ndiye anawaambia fanyeni hiki, fanyeni hiki, hawapei nafasi ya kufanya kazi kama mawaziri. Hilo ndilo jambo la kwanza tunasema ya kwamba Fred Matiang'i akiingia pale atachagua mawaziri na atawapea nafasi ya kufanya kazi kama Uhuru Kenyatta alipea Fred Matiang'i nafasi ya kufanya kazi na tuliona kazi alifanya. Kesho nitaongea kazi Matiang'i alifanya kutoka 2013 mpaka 2022, na hiyo Mheshimiwa Spika itamfanya rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya atakuwa nani other than Fred Okengo Matiang'i.
Yeye ndiye aliua Kware. Yeye ndiye aliua Kware. Yeye ndiye aliua watu Kware. Dakika moja tu.
Poleni kidogo, poleni kidogo.
Dakika moja tu.
Nirekebishe kidogo kidogo tu kwa dakika moja.
Jibu tu dakika moja.
Ninasema hivi, kiongozi ambaye amepeleka Total D kila mahali ni nani katika Kenya hii? Rais ni nani?
Kuona Uhuru akichukua
Mheshimiwa William Samoei Ruto anafanya kazi, anapeleka matoto D, ametusaidia kule Mombasa. Kama si William Samoei Ruto,
Wacha ongee, wacha ongee. Wacha ongee.
amesaidia nini?
Wacha.
Amesaidika.
Endelea.
Ninasema hivi, William Samoei Ruto, ile bandari ya Mombasa alikuwa amechukua Uhuru Kenyatta amepeleka Naivasha, na kulikuwa hakuna boti, ilikuwa ni maji matupu kule.
Kazi ya Ruto, mwambie.
Bandari juzi ni watu waliajiri.
Lakini sasa William Samoei Ruto akasema mara moja irudi Mombasa, irudi, hairudi, imerudi kidogo.
Hairudi. Hiyo ni kazi.
Mara ya mwisho, mara ya mwisho, mara ya mwisho
Ruto, wacha ni kazi ya Ruto. Asipige kazi.
Aache kupotoza watu.
ninasema hivi, hii kidogo kidogo
Point of correction.
Sawa, utapatiwa nafasi. Sawa. Sawa, wacha. Wacha ataongea next. Waambie kazi yake.
ninasema hivi, ile Konza ni nani ambaye alikuwa amepropose ijengwe Machakos?
William Ruto, William Ruto.
Ni nani? Ni nani? Ni Kibaki.
Sawa, sawa. Order, order.
Ni rais nani ambaye amesema
Kazi. Development.
ni nani? Ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hawa hawataki watu waendelee mbele. Hawa wamekimbiza watu.
Kitambo Ruto alikuwa ameita
Asante sana.
Sawa.